Okay, hujambo na karibu mwana Given Happy. Habari inaendelea kuhusiana na sakata ya Baba Levo, Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Mwijaku amemuonya Diamond Platnumz kwamba kile ambacho unachofanyia Mbosso Khan ambaye ni msanii ambaye amekuwa chini ya lebo ya WCB, unachomfanyia sio sahihi, na ambia Baba Levo awache shobo, awache upumbavu, awache ujinga. Kwa hivyo Mwijaku anasema kuwa Baba Levo anamfahamu vizuri, wamesafiri pamoja kuelekea Qatar, wamesafiri na yeye kwenda sehemu mbalimbali wakiwa wanafanya biashara kwa pamoja, na kile ambacho bwana Mwijaku anaambia Diamond Platnumz ni kwamba awachane na maneno kumtuma Baba Levo kwenda kumukashifu Mbosso Khan vile ambavyo amekuwa akijitahidi kufanya kazi vizuri, ameachia ngoma yake EP Room number 3, na wanasema Diamond Platnumz haya yote yeye ndio anasababisha, yeye ndio akona kifunguo ya kufunga na kufungua. Kwa hivyo hii ni habari bado inaleta maneno mitandaoni. Mashabiki wengi wa Mbosso wanamshambulia Diamond Platnumz, wanamshambulia Baba Levo kwamba kile ambacho anachofanya sio sahihi, na tunawakumbusha wana Given Happy, endelea kusubscribe, kulike kama wewe basi hujasubscribe this time kusubscribe. Kama umesubscribe basi nafasi yako ya kusikiliza kile ambacho kinaendelea, au sio bana? Kwa Mwijaku kile ambacho na nukuu anachosema ni kwamba jana alifanya interview na mtangazaji wa SNS Simulizi na Sauti, wakizungumza mengi kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz, Baba Levo na Mbosso Khan, wengi wanaingilia kati, na Ermando mtangazaji wa Bongo 5 pia Bongo FM bado amejitetea akisema kuwa yeye hahusiki na kile ambacho kinaendelea, ila tu anasema alitoa analysis kwa ile show ya Diamond Platnumz aliyokifanya London na akijumuisha na ile EP Room number 3 ya Mbosso Khan kwamba Mbosso Khan anapaswa kumshukuru Diamond Platnumz kwa kile ambacho Diamond Platnumz akifanya. So Baba Levo akakuja kuichukulia tofauti kwamba ni kama Ermando ni kama anamaanisha kuwa Mbosso yeye ndio mkali kuliko Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Mbosso Khan, Dar es Salaam tunaweza sema Tanzania ama East Africa, EP Room number 3 ilikuwa imefanya vizuri kuliko zile show za Diamond Platnumz alizokuwa akifanya London na Uingereza. Sasa bwana Baba Levo akakuja kuitafsiri tofauti kwamba ni kama anamaanisha kwamba Mbosso Khan yeye ndio msanii mkali Tanzania na East Africa kuliko Diamond Platnumz, lakini sio hivyo. So watu wengi wanasema Diamond, hizi sakata zote ambazo zinaendelea kati ya Mbosso na nini na nini, vitu kama hizo, mara kudaiana pesa, so imeleta maneno machafu, yani kufika sehemu ambako Mbosso anasema okay, mimi hata kama utanizalilisha okay, sawa, wewe sema yote kabisa, lakini kama mimi Mbosso sitawahi kuja kukudhalilisha na kuongea maneno machafu kuhusiana na vile ambavyo unaishi kwenye game ya mziki. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Mbosso Khan vile ambavyo alikuwa akiongea, lakini watu wengi wanasema okay, Mbosso ni kijana ambaye amepokelewa na jamii, kama analaumiwa vitu mingi, yani mambo kadhaa, lakini kwa mujibu wa watangazaji wengi venye wametoa uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ni kwamba Diamond yeye ndio anapaswa kusimamisha hiyo shida, ama tunaweza kusema hiyo ni kama vita ya kibiashara ya muziki, au kama msanii ambaye wote wametoka WCB wanaanza kugombana nao kisa wamefanya vizuri. Harmonize alitoka WCB, aliingia akajitengenezea, akatengeneza Konde Gang, ndio huyo jamaa ametengeneza, amekuwa sawa, yani back to back, back to back, back to back. Ndio huyo Rayvanny alitoka anatoa back to back, back to back. Ndio huyo Mbosso anatoka ni back to back, back to back. Lakini kwa nini wasanii wa WCB wakitoka Wasafi wanakuwa na shida na Diamond Platnumz? So watu wengi wanasema Diamond Platnumz yeye ndiye ako na tatizo na wasanii. Akiachana na hizo maskendo hizo kwa kashifu wasanii waliokuwa WCB, maisha inaweza endelea pasipokuwa na hizo makiki. Lakini pia wengine wanasema kuwa kuna kitu kinaendelea behind the scene, labda kuna mzigo unatua. Mwijaku alisema Diamond next week kuna mzigo unatoa, anatua na anataka kutafuta upepo Ni wapi atapitia ndio aweze kuachia huo mzigo. Wengine wanasema pia Diamond anajaribu kumharibia Harmonize kwa sababu Harmonize aliposti akisema anatuletea na album ya 31st inaitwa 31st album. Na wengine pia wanasema Diamond kama anataka kumchafulia Lava Lava kwa hiyo EP yake inaitwa Time, lakini inashangaa Diamond anamsupport Lava Lava, anaposti nini na nini, Insta story, mambo mengi kadhaa, wengi wanaona, lakini how comes akuje kumharibia Lava Lava ndio EP yake isiende mjini? Ama nani huyo anaitwa ama Zuchu mwenyewe, kuna kitu basi kinakuja kinatokea very soon. Lakini kwa ukisikia Mwijaku vile ambavyo anaongea ni kwamba kuna kitu anajua kati ya wasanii, either ni Diamond Platnumz ama ni nani huyu D Voice, ama tunaweza sema basi kuwa ni Zuchu, kwamba hao ndio wamebaki WCB, kuna kitu kiko behind scene ambacho kimejificha. Lakini mwana Given Happy hii tunachosema ama tunachoongea ni kwamba ni kitu hakiko sawa. Ukiangalia Mbosso amefanya kazi vizuri na wengi wanamfananisha na wasanii wengine, au sio bana? So hiki choendelea inamaanisha kuwa basi Mbosso ni kama wanamtengenezea mazingira mabaya ili vile ambavyo anataka kujitengeneza kuwe sawa kama wasanii wengine, ni kama wanamharibia. Watu wengine wanasema basi nyuma ya Mbosso Khan kuna mtu anatengeneza hiyo kiki ndio Mbosso ionekane kwamba yeye ni msanii ambaye amekuwa anataka sasa kujilinganisha na Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia Mbosso kweli unaweza mlinganisha na Diamond Platnumz. So hiyo ni mambo tu ya kiupumbavu ya kiushenzi ambacho watu tu wanafikiria tofauti tofauti. Lakini ajujo, kama wewe umekuwa umefuatilia sana kile ambacho kinaendelea, ni kwamba Diamond Platnumz, wewe ndio unafaa kusitisha kile ambacho kinaendelea kati ya Mbosso, Diamond Platnumz na Armando na jamii ambao wanaendelea kusikiza kile ambacho kinaendelea na kwa nani huyu Baba Levo mwenyewe. So tutakuachia mwana Given Happy uendelee kutusupport, kulike na kusubscribe. Chao.